Na niombe wale wote yale maoni yao shirikisho limeyachukua. Shirikisho, bodi pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wakae huko wajadili. Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu watu eti masaa 48. Kamfanyie bibi yako masaa 48 huko. Eti uning'oe kihuni tu umekuja natoa masaa 48 huyu pua. Pua. Masaa 48 ya nini? Sisi tunahitaji masaa 48 ya kufanya kazi. Leo hii niwatolee mfano wa mwisho. Rais wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka nakuja nyumbani, kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani hapa, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja. Na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu. Na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo, tutamgawana yeye. Mimi nilizani wanakuja jana, wanakuja na hoja za msingi. Wanakuja na hoja za msingi. Tuna matatizo. Kwa mfano, matatizo tuliokuwa nayo. Kwa mfano tu, tuna matatizo sasa hivi, tuna matatizo. Tuna matatizo, bado hatuna studio nzuri za kutosha. Maslahi ya miraba ndio vitu tulikuwa tunatakiwa kuongelea hivi. Steve, wanikabidhi waniambie bwana Steve, bwana hapa tuna matatizo ya studio, tuna matatizo ya miraba kwa wanamuziki, kupata ofisi ya shirikisho nzuri, maboresho katika tuzo kwa wasanii wote wa zamani na wa sasa, pamoja na kuangalia thamani za tuzo na bima za afya za wasanii. Hayo ndio mambo ambayo nilidhani tunakuja kukaa chini tunaongelea. Nilidhani tunakaa chini. Tanzania leo inatupa nafasi, serikali inatupa nafasi. Nipongeze sana BASATA. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Leo hii tunaenda kuwa na tuzo ambazo tumekaa muda mrefu sana tuna tuzo. Zile tuzo zile tunatakiwa, nilisema tunatakiwa tukae chini tuambie, sawa jamani, lakini hapa tunahitaji kwenye mabendi, tunahitaji bendi hii hii, tunarekebisha, baki ndio tuzo zetu. Tuhitaji kusema kwamba mimi ukiniambia hapa naongea sasa kama msemaji wa wanamuziki, kazi inaendelea. Naongea msemaji wa wanamuziki Tanzania, sio mkoa wala wilaya. Wanamuziki Tanzania, kazi inaendelea. Hatoki mtu hapo. Tuzo hizi tulitakiwa sasa hivi tuseme, mbona ndugu zetu wa Zanzibar hawapo? Tuzo hizi ni za muungano. Sisi tuna muungano wa nchi. Tunatakiwa Jamhuri ya Muungano, tunatakiwa tuwainue na Wazanzibari wenzetu, ingawa sanaa yao inawezekana wenyewe wako mahiri sana kwenye taarabu, lakini tuwainue waingie katika tuzo hizi, katika kategori mbalimbali za filamu, muziki wa dansi, tutengeneze muungano. Mimi nilidhani ndio kikao kinaongelea hivyo, kumbe pua pua. Mimi nilidhani wanaongelea miabara hii ambayo watu wanalalamika, mbona hawalipwi, mbona wengine wameachwa. Nyerere kwanza ningependeza sana wenyewe wale manguli wangeniita kikao. Haya, tutuambie sasa sera zako. Hata mgombea rais anaitwaga taja sera zako.
Msemaji wetu tuambie sera zako. Wakaniuliza hayo maswali waliokuwa wanayataka. Wameshindwa nao. Pua. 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 Wameshindwa, maskini ya Mungu. Wameshindwa. Tukae chini tuulize wenzetu wa bendi mmefeli wapi? Pua. Wameshindwa kuuliza wenzetu wa taarabu mmefeli wapi? Pua. Wenzetu wa injili mmefeli wapi? Leo wanamzungumzia huyu comedian. Comedian hawezi kutuongoza, mchekeshaji. Hata alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea kichekeshaji. Huyo kweli kiongozi? Rida huyo. Unataka kila saa unawakemea wananchi wako, nimesema, nimesema. Ukiwa hivyo hata mkeo atazaa mtoto naye kanuna tu hivi. Kila saa wewe unataka ukaripie tu, nimesema, nimesema. Wengine uongozi wetu wa utashi. Mimi napokea kutukanwa. Ukipokea kuwaongoza watu, ukitaka kuwaongoza watu lazima uwe na moyo wa kupokea. Maana uongozi wa dudu unaongoza binadamu. Hujui leo binadamu mwenzako kaamkaje. Kwa namna moja ama nyingine unapokea. Lazima uwe na busara. Kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayepokea. Kiongozi bora anayekubali kudhalilishwa na kutuka. Ndio maana ya sifa ya kiongozi. Lakini vyote hivyo ndugu zangu hawakuviona. Sasa nilikuja hapa kusema nitajiuzuru. Nitajiuzuru kama sasa hivi niko kazini na nilikuwa sijaanza kazi. Nitajiuzuru kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti, bodi ya shirikisho watakaa kama walivyo ni approach kuniletea barua, tukakaa vikao, nitatoka hadharani kusema hili, ndugu zangu, naachia ngazi. Jana nimepata misukosuko ya marafiki, misukosuko ya familia yangu, watoto wangu, mke wangu, ndugu zangu, majirani zangu. Nyerere ya nini? Kachie, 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 kachie. Nikamwambia sitoki. Sitoki kwa masaa 48 ya mtu tu kwa utashi wake. Akafanya masaa 48 huko. Tukianza kuchunguza watu hapa, utakuja kujiuliza baadaye alishinda. Tukianza kuchunguzana hapa tunaona alishinda. Tunayaacha. Unajiunga na kundi fulani lenye kazi yao kukosoa kukosoa kila siku. Kuna maisha ya watu jamani. Lakini nimalizie kwa kuambia ndugu zangu waandishi, niwaombe msamaha kwa niaba ya yale yote yaliyotamkwa jana. Niombe msamaha ndugu zangu wa comedian Tanzania, makomedi wote, kwa sababu haya yote ya kutukanwa na kudhalilishwa yasingetokea bila mimi kuingia katika mchakato huu. Niwaombe sana, niwaombe sana makomediani wote Tanzania. Leo hii Marekani ile Schwarzenegger yule governor, leo tunamzungumzia vita ya Ukraine na Urusi, tunamzungumzia comedian anaongoza nchi. Comedian anaongoza nchi. Anatokea mtu tu kutoka wilaya fulani anadharau comedian. Pua. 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 Lakini pili niwaombe radhi wanamuziki wa dance. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Niwaombe radhi sana wanamuziki wa dance. Jana mmezalilishwa, watu wamejiona wenyewe ndio wenyewe. Na kati nyinyi ndio mmewapokea katika hii industry. Wengine walikuwa wanakuja kuomba kwenye majukwaa yenu japo watoe vocal tu. Leo hii hawa watoto mliowapokea hata adabu, heshima.
Tu ile imekosekana. Nidhamu ya kukaa chini tukayaongea imekosekana. Utashi na weredi umekosekana. Ni waombe radhi sana wanamuziki, bila mimi haya msingepitia. Niwaombe radhi watu wa rege, niwaombe radhi watu wa Injili. Mtu anatamka, we unapata wapi nguvu ya kumwambia kiongozi wako we rasta wewe? Umekosa nidhamu, umekosa nidhamu. Unamuita kiongozi wako, katibu wako, we rasta wewe. Na mimi kama msemaji wa industry ya wanamuziki Tanzania nampa masaa 48. Nampa masaa 48. Tena hili niko serious nalo. Nikirudi hapa pata chimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda mziki wa dansi, wanapenda kwaya, bongo flavor na miziki yote. Awaombe radhi bongo flavor, amuombe radhi kiongozi aliyemuita Zumaridi. Unamuita kiongozi Zumaridi, jamani, unamuita kiongozi Zumaridi?
Steve yake, Steve yake,
Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumuita kiongozi wako Zumaridi?
Steve yake,
Amuombe radhi tivu wake,
Steve yake.
Anajua anapokaa
amuombe radhi wanamuziki wa taarabu, aombe radhi wanamuziki wa dansi, aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la muziki.
washirikisho.
Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la muziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanalikebei shirikisho wakati hata tukiwaita kwenye vikao hawaji. Leo wangekuwa watokaji wazuri kwenye vikao, wangekuwa washiriki wazuri wa shirikisho, msemaji nisingekuwa mimi, wangekuwa wao wenyewe. Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu. Wanatoka wanaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48. Wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuwaambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi. Hicho kiburi kina mwisho. Hakuna aliyeishi milele dunia hii ya leo. Hakuna. Fedha ina mwisho. Ubunge una mwisho. Vikaratasi mpe huyo namtaka huyo, vimekwisha. Haki bini haki. Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzuru, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri na sijaanza kazi bado wanapuyanga. Je, nikianza itakuwa balaa. Hata ofisi sijakabidhiwa wala sijui iko wapi. Lakini nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, kama tulikuwa tuna milioni 5, marafiki zangu wako tayari kusaidiana kutia hekalu kwa ajili ya tasnia ya muziki. Tuko tayari kuunia huu muziki na tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kushirikiana, na kama ikifika muda kweli nahitaji kuondoka, nitaondoka, lakini sio niondoke kwa kutenganisha watu. Niondoke kwa kuunganisha watu. Niache shirikisho la muziki likiwa na umoja wa kweli. Niko tayari kujiuzuru, lakini sio kwa kuondoka na watu. Narudia hapa, sitaki kuondoka na watu, nataka niwaache watu wakiwa na umoja wa kweli. Nataka nijiuzuru nikiwa nasema, Mungu, Mungu ulinipa nafasi hii, ona hawa niliowacha walivyoshikamana. Sitafuti baraka ya shetani, naitafuta baraka ya Mwenyezi Mungu ya kesho yangu. Sitaki kuwa kiburi.
Nawashukuru wote walionitukana, nawapenda sana, maana mimi bila kutukanwa, chura bila kupigwa naenda haendi. Unaweza kukimbia tu bila anayekukimbiza, lazima uangalie nyuma, nakimbizwa na nani? Nawashukuru wale wote wanaoniunga mkono, nawashukuru ndugu zangu kwa namna moja ama nyingine, tumesimama na nyinyi, marafiki zangu, waandishi wa habari, viongozi mbalimbali, tuungane kujenga nchi. Kama mwanashirikisho una hoja za msingi, nenda kwenye vyama vyako, toa mawazo yako, watayaleta kwenye bodi, watajadili, lakini sio kihunihuni ukasema unaweza kumtoa package. Nimetoa masaa 48, awaombe radhi wanamuziki, wataarabu, muziki wa dansi, reggae, kwaya pamoja, awaombe radhi na comedian wote. Baada ya kusema hayo, asante sana. Sina swali. Sina swali. Nimesema asanteni sana, tupo pamoja.